Time is bad, time is bad, time is bad.
Usijali, usijali.
Mwanamke
Tunachukua. Akosema kitu.
Niko poa. Umenicheki? Niko around.
Ah, karibu.
Thank you.
Tunachukua. Nice. Twende, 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 kanyaga matope buda. Ndola ni ya white. Ingine. I say noma noma. Ah, sherehe. Haya.
Noma.
What is your fault?
Auntie Desi, tafuta yenye unaweza ukashika.
Uingie nayo ndani. Mali lori imekwama. Ingia nayo njia. Ingia tu mguu hapo, ingia na gari. Utatuona huko. Tumeacha hapo Ritz lakini kumejaa. But unaona hapo kando kuna gari mbili za black hapo. Park hapo.
Jamani,
Nolangwa, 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 Elena nolangwa, nolangwa, Bameru mulangwa, mulangwa, Bameru mulangwa, mulangwa, Banyole kulangwa, kulangwa, Banyole kulangwa, mulangwa, Bamama mulangwa, mulangwa, Basenje mulangwa, Mwana mbili bayaye, mwana mbili bayaye, bayaye ko, mwana mbili bayaye, bayaye ko, mwana mbili Elena, Elena ko, mwana mbili Yani, Yani ko, mwana mbili bayangu, bayangu ko, mwana mbili bameru, bameru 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 ko, mwana mbili kulianoko, kulianoko, mwana mbili bameru, bameru ko, mwana mbili kushika mulyango, mulyango ko, mwana mbili Elena, Elena ko, mwana mbili Elena, Elena ko, mwana mbili bameru, bameru ko, mwana mbili bameru, bameru ko, mwana mbili bameru, bameru ko, mulangwa, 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 Elena nolangwa,
Hata hao wote.
Usiingie kwanza, usiingie huko. Wachukue tu lakini usiingie.
Ya, sengi.
Sawa.
Mugeni akejanja gakaribishagwa, karibu mugeni.
Ilikuwa inatakiwa ikuwe hivi kweli? Ilikuwa inatakiwa ikuwe hivi. Si nilikuwa nafikiria kuna vile wanaimba, wanakataa, wanaimba, kuna hiyo mvutano, lakini naona wamekaa wamebust through.
Si hapana, imefanyika kidogo kama huja notice.
Nime notice but wamepita
Iko na focus hiyo.
kidogo.
Wameifanya kidogo.
Mm.
Thank you.
Nancy, kadunde kadunde kadunde.
Andrew akuuliza umepata wapi iPhone?
Mwambie nina pesa.
Nijisikia mko nyumbani. Tunashukuru sana you have been able to make time. Tutajaribu kuendelea na ile time tuko nayo. Thank you so much for honoring our invitation. Na msikie mko sawa. Ningependa mwenye hajanawa mikono before we do anything, usimame polepole upitie pale tuko. You wash your hands, alafu tukae tena vizuri so that we can continue. Wale hawajapata nafasi ya kunawa, tusimame polepole tupitie pale. Kikombe ya maji unaambiwa karibu. Karibu ni kujua hapa ni kwa nani, na wewe pia ujitambulishe. So I want our people to come out, wale wako kwa nyumba ndio tujuane. Hapa kunaitwa Kiserian. For today tutatransform hii mji ikuwe Meru, Mount Kenya East. Tuko sawa? So everything we do here shall be Meru. Everything that we shall leave here shall be left in Meru. Asante. Hatutaongea Kimeru because hatuna Kimeru. Lakini everything that we shall do shall be Kimeru. Tuko sawa? Thank you. Ngojea wale wako ndani. Mimi niko mbele yenu, naitwa Joseph Inoti. Joseph nani?
Inoti.
Inoti. I'm grandfather wa Ellena. Mbona nimezeeka? Nika mzee. Watu wenye nyumba tafadhali. Kaa hapo, kaa hapo. Hapo kwa kiti hapo. Wapi Makena? Makena, Kari, grandma. Grandma. Kaa chini. Mama wa Makena ambaye ni grandmother wa Ellena, naitwa Kari. Mpigeni makofi. She is the beginning of this story. Kwa hivyo she is very important to us. Ametoka all the way from Meru today.
Grandmother mlezi na mwenye hii boma Salome, tafadhali simama. Utaki kusalimia watu, tafadhali simama wasalimie na wakaribishe.
Okay, mimi ni shosho, najua anatakiwa kuketi. Karibuni, karibuni, karibuni sana na Mungu awabariki kututembelea.
Pigia makofi. Na mzee wa hii boma wapi timu? Timothy Mureithi. Hiyo ndio mwenye hii boma, akisema tuondoke saa hii tunaondoka, akisema tukae tutakaa. Thank you so much. Hawa ni wageni wako. Hawa wengine ningependa all uncles wa Ellena. All uncles and aunties. Akina Joanna, mbona mmekaa mbali sana? Mkuja karibu. Aunties na uncles mkuje hapa karibu. 300 kilometers away. Overnight. Bado hawajaamuka vizuri. Mimi nafikiri mtainua mikono msalimie wageni. Mtaweza kusema majina haraka. Na wewe ni nani? Kuanzia pale.
Mimi ni Rose, naitwa Rose Kanyua na jina ingine Muriuki, my husband.
Mimi naitwa Lucy Mang'ati, that is Mr. Mang'ati.
Naitwa Margaret Kangai, auntie wa
Naitwa Martin Mwenda, uncle ya Ellena. Rafael Gethenji, uncle ya Ellena.
Huyu ndio grandfather wa Ellena. Tumpigie makofi. Kuna mzee mwingine pale. Grandfather.
Habari zenu, mimi naitwa Gerald Gatobu Mtombijiwa Chuchu ama grandfather wa Ellena.
Sasa mmetujua. Mmejua mko wapi? Hapa kunaitwa Meru. So nataka kuwapea hii nafasi na mkuwe brief like you have been or even briefer. Mtuambie nyinyi ni nani na nini imewaleta kwetu. Iko sawa sawa? We want to know what brings you here and who you are.
Tutawaita wenye boma. Wenye boma, hamjambo. Na wale tumetembea na si mmefurahi? Mbona mfurahi kidogo? Sawa. Sisi kwanza tunaweza sema tumefurahi sana kufika hapa. Mara mingi hatukaribishwi na chai. Tunaambiwanga mngojee kidogo. Lakini ile tumeona nyinyi ni wakarimu. Kwa hivyo tutawajulisha ile vile tumekuja. Lakini nitaanza na wazazi. Nitaanza na wazazi, lakini kwanza lazima mimi mjue mnaongea na nani. Mimi majina naitwa Julius. Julius Sibanze. Kwetu ni huko karibu 400 kilometers away. Emuhaya.
Huko ndio kwetu. Na ingawaje tumefika leo, tumetoka, hatukutoka huko, tumetoka karibu karibu, lakini huko ndio kwetu. Kwa hivyo tutaendelea, tuanze na wazazi, ndio wazazi wale labda ndio wametuleta hapa.
Nini?
Tumewakaribisha vizuri na makofi pia.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni furaha sana kuwa katika mji huu. Najua kuna kitu kizuri na ndicho tumetafuta hapa. Kwa majina naitwa Rose Omuka. Niko hapa na mume wangu Alfred Omuka. Ana challenge kidogo, lakini pia yaongee tusikie maneno moja ama mbili.
Habari zenyu. Mimi ndio baba Ian. Mimi naitwa Alfred Muka. Baba Ian. Sasa mimi nataka nilete watoto wangu. Tony. Tony, Tony. Tony, Alan. Tony, Alan, Deno.
Yaani vile anasema yeye ndio baba ya Ian. Kwa hivyo anajaribu ku
What I'm saying, nataka mjue mandugu ya Ian wenyewe. Wenyewe.
Kujeni, kujeni, kujeni.
Sasa kule Makena naenda. Helena kule anaenda. Hawa ndio ndugu wa Ian. Huyu ndio wa kwanza anaitwa Tony. Tony ndio kijana kwanza. Lakini kabla huyu kuna huyu msichana anaitwa Kusa.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Caroline Omuka. Mimi ndio first born wa Alfred Omuka.
Huyu ndio atakuwa sister in law wa peke yake. Na alafu anafuatwa na huyu Tony. Na alafu anafuatwa na Alan. Alafu anafuatwa na Ian sasa. Alafu yule wa mwisho ameenda wapi? Huyo wa mwisho. Sasa huyu naye ndio anasaidia huyu Omenyo. Anasaidia huyo Omenyo.
Anamsaidia maisha.
Maisha. Sasa oh, na huyu tena anasaidia huyo Omenyo. My daughter in law. Sasa Makena anakuja kuwa namba ngapi? Helena. Helena anakuwa watatu.
Watatu.
Watatu. Huyu wa kwanza ndio ni mdogo. Huyu wa pili, alafu Helena, huyo mwingine bado hajapatikana. So mnaona family sasa. Hatukwangi wengi. Maybe hawa ndio wataleta watu wengine. Asante.
So hao mmeona wazazi na ndugu za Ian. Nafikiri wale watapata ni ma-aunties. Yes.
Team. The girls are many and we are not all of us here. Actually, the three are out of the country. So nitawalau waseme jina kila mtu kwa sababu tukiongea watu tunaona kwa football team na tuna reserves. So my name is Desma Mbeshi. Na mimi ndio auntie mkubwa for now wa Ian Senje. We call it Senje in Kiluhya. Senje. So other Senjes will introduce themselves. Karibu. Anne Wafula. Asante. Jacqueline Oyelia. Nancy Ngoshe. Lilian Opiayo. Pauline Kuya. Beatrice Nganganga. Rosemary Kusa. Josephine Ngoshe. Flora Ngoshe. Martha Mwangi.
Sasa unajua ile uncles, eh? Uncles, jitokeze.
Habari zenu. Kwa jina wananiita Alphonse Waru. Mimi ndio uncle wa Ian.
Alfred Asiachi Kubo, Uncle Ian. Joseph Katako Kubo, Ian.
Tukiendelea namna hivyo, kuna niende kwa cousins. Cousins muko? Kujeni tu kama mmechanganyika namna hivyo. Wote.
Eh.
So, majina tu chap chap.
Naitwa Elkana Yego, friend wa Ian na workmates.
Eh. Nice.
Naitwa Nick Jaramba, rafiki ya Ian kutoka kitambo sana.
Mjambo, naitwa Walker Gitonga, rafiki ya Ian.
Safi.
Hamjambo.
Jambo.
Long time friend of Ian, I'm Erastus Ngotho, brother by choice.
Antu ba Meru mugeni. Habari zenu? Mimi naitwa David Munene, ni rafiki ya Ian, tunafanya naye kazi. Asante.
Alafu tuende kwa unajua wazazi wako na marafiki zao. So marafiki za wazazi tafadhali kuje.
Mzazi wa Ian. Habari zenu? Rose Ndeche, rafiki ya Mrembe Mwesi. Mrembe Hanji. Jacqueline Matoko, rafiki ya Alfina Rose.
Habari zenu, naitwa Mrs. Sai, rafiki wa familia.
Habari zenu, naitwa Janet, rafiki ya
Habari zenu, Agnes Friends.
Habari zenu? Joan from Kirinyaga County. Tuko wengi sana huko.
Watu wa mlima.
Atajita.
Watu wa mlima.
Muriega.
Watu wa mlima.
Muriega. Ama mmesahau, mmesema hapa ni Meru. Mimi ni wa karibu huko. Muheni. Kwa majina naitwa Ernest Silingi. Huyu amesema anatoka Kirinyaga. Mimi ndio nilienda kuchukua huko. So Elena Afila ako home, kuna wengi huko. Na vile mzee amesema ni tuko wachache tu. So hii group ni wachache. Kama tungekuja
Kama tungekuwa na transport.
So majina naitwa Ernest Silingi, a very good friend to the family.
Basi tumefikia hapo, si kila kitu umepata sasa. Asante.
To give this program, tuone masaa yetu pia. Ingine umeniambia nini? Masaa haitupeleki vizuri sana, ndio umeona nimempea msomo kidogo. So from here we shall rush a bit, na sio makosa yetu, ni makosa ya time, si ndio? Nimesikia mmejiintroduce, nimesikia ni watu ya Mhaya. Oh, Wanyore.
Kabisa.
Sisi tunajua Wanyore kama watu wa Msokoto. Watu wa Msokoto. Wanyore. Wanyore ni watu wazuri. Karibuni sana. Na tunapenda Wanyore sana. Msokoto mtapunguza.
Tutapunguza kabisa.
Sisi tunatoka mahali inaitwa Imenti huko Meru.
Imenti.
So tuko sawa.
Yeah.
Nao tumeona mmekuja kwa kishindo mpaka Isukiti. What have you come for? Nini imewaleta hapa?
Huku nafikiria ni kama huku attentive, sababu hiyo mambo ilijibiwa na wazazi.
Sikusikia mkisema na sikutaka kusikia.
Haukusikia?
I think niliita watu wajiintroduce.
Na ukasema tuseme sababu gani tumefika hapa.
Kuna kitu hapana, sasa hiyo inaitwa kihelehele. Let us be systematic.
Kwa hivyo kwa jumla sijui kama mimi maoni yangu ilikuwa ni kwamba hiyo swali tujibu tukiwa na wazazi na nini, alafu hapo ndio sasa, sababu tuwezi kujibu kila mtu hapa akisikia hao watu ni wageni, si ndio? Sijui kama umenielewa. So
Sasa
nitarudi hapa kidogo. Hiyo swali tumeulizwa, mimi na watu wangu ningependa pewe nafasi kidogo, alafu tunaweza kuelezana, sababu wale tumekuja nao wako aware. Sasa hawa hawahitaji kuambiwa tena. Kwa upande wako huku, nafikiri hao ndio watakupatia Tuwajulishe na ile group yangu ile kidogo.
Naogopa kujieleza. You want a cabinet to hear ile message imekuleta hapa na ni vizuri. So mnataka kuomba kikao ambayo tutakaa na kamati yetu na yenu mtueleze nini imewaleta. So that is simple.
Yes.
Alafu tutakuja kutangazia hawa ni nini hiyo.
Correct. Yeah.
Si ni sawa? Sawa sawa. Thank you so much, Bwana Julius. So nipatie timu yako ile umekuja nayo watu wanne watano, na mimi niko na kwetu tunasemaga kiama. Kiama ni mkikaa ile mmesema hapo, inaishia hapo, tunatangaza tu na one spokesperson.
Tunaenda.
Niko na kiama yangu pia ya watu wanne watano, na mtanifuata kwa hii nyumba pale ndani. Kae hapo 20 minutes, wao wengine muendelee na isikuti kidogo, tutakuja kutangaza ni nini hiyo tumeambiwa. Si ni kweli?
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Mtatupea hiyo 20 minutes.
Eh.
Thank you so much. So Julius, come with your people.
Haya.
Utanikuta pale.
Ando anaenda kufanya kazi ngumu. Unasikiaga? Watu wamejiachia manze. Hey! Sio mchezo.
Karibuni sana wazazi wetu wapendwa. Tunaelewa nafasi, tunaelewa nafasi. Watu wa suti, karibieni tafadhali.
Karibieni tafadhali. Wapi shangwe na nderemo ya mama? Tafadhali karibieni, tafadhali karibieni.
Simama. Mam, simame upigwe picha.
Haya, karibia mama, karibu sana. Wapi makofi ya mama?
Piga spidi hawa na kama.
Tupige makofi bwana. Asante. Tengeneza nafasi, tengeneza nafasi. Tengeneza nafasi. Ai. Karibu sana wazazi wetu waheshimiwa siku ya leo.
Piga picha. Eh, come come come.
Haya, tukaribishe mama tafadhali.
Mama wanasema tu. Haya, amekuja. Ndio huyo hapo. Oh! Eh!
Karibu sana, ladies and gentlemen. Sherehe imeanza officially. Karibu sana. Wapi makofi? Tafadhali tusimame, tafadhali tusimame bwana. Wageni waheshimiwa wamefika, tafadhali tusimame. Tafadhali tuwapige makofi. Tafadhali tuwapige makofi. Wapi makofi? Wapi makofi wanaume bwana? Asante sana Mr. DJ. Asante sana. Wazazi waheshimiwa wamefika. Ai. We. Ati nini? Haya. Asante.
Hapo! Kanyaga waya, kanyaga waya, wacha sengenge. Mbobukwembwera maramuda. Mbobukwembwera maramuda.
Mzee hajazoea.
Haya, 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 haya. Asante sana. Wazazi wanaweza kaa chini. Mgeni mheshimiwa Ian amefika. Turudi tafadhali. Turudi tafadhali anti. Asante sana, karibu sana mama, karibu sana dada. Haya.
Mgeni mheshimiwa. Twende.
Haya, karibieni, karibieni, karibieni. Wewe wapi mabega wewe? Wapi mabega wewe? Wapi mabega wewe? Asante sana. Mgeni mheshimiwa amewadia. Amewadia. Tupige makofi tafadhali. Tupige makofi tafadhali.
Tunaomba. Hey!
Tunataka bibi.
Haya, huyo bibi
Waya.
Tunataka bibi.
Ati nini? Wanaomba.
Tunataka Elena.
Asante.
Elena.
We. Usiachwe nyuma. Wapi mabega wewe?
Bwana Yesu ni mchungaji mwema. Bwana
Bwana Yesu.
Bwana Yesu ni
Aya.
mchungaji mwema.
Mr. DJ. Asante sana. Wapi shangwe na nderemo, tuwapige makofi tafadhali. Haya, nataka tuelekee pande hii tafadhali. Sisi wote tuangalie pande hiyo.
Mwamuzi wa amefika. Our conqueror, our champion. Pande hii tafadhali, pande hii tafadhali. Pande hii tafadhali. DJ shikilia, DJ shikilia, DJ. Watu wa Isikuti. Watu wa Isikuti mmeenda pande hii bwana. Pande hii. Pande hii. Haya. Wacha tukaribishe Mr. Ian vizuri. Ama vipi? Ama vipi? Si ndio? He's our conqueror, he's our champion today. Ama vipi? DJ! Unajua kufanya hii? Unajua shikilia DJ, shikilia DJ. Shikilia DJ. Tukufundishe. Tukufundishe. Hapo unatembea tu kama uko na pesa. Si uko na pesa? Si umemwaga pesa leo? Ladies and gentlemen, DJ! Mtengenezeni nafasi tafadhali. Hey, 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 hey. Igwe, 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 Igwe. Hey, hey. Ay, ladies and gentlemen, wapi makofi ya bwana harusi? Wapi makofi ya bwana harusi? Hey. Asante sana. Asante sana. Kwa sababu ya masaa, Mr. DJ, kwa sababu ya masaa imesonga sana, ningependa tukae chini. Unajua kuna wakati ya kudansi na bado hatujakula, si ndio? Ninyi ndio mtamshikilia akianguka. Ataweza? Ataweza? Haya, wanadada tafadhali. Haya, Mr. DJ. Mr. DJ, finally they are ready. Ian, tutaanza na labda ulimjua na mienendo ya kutembea, si ndio? Atatoka pale mpaka hapo ndio ikupatie first signal uone kama ni yeye ama si yeye, si ndio? Haya, mwanadada wa kwanza ako wapi?
Eh.
Tafadhali DJ, tuendelee hivyo hivyo. Unajua labda ulimjua na vile alitembea, labda ilikufurahisha roho.
Naona tu mwenye ako mbele ndio nini inafoka sasa.
Ukiangalia vile anatembea uone kama utajua wako.
Eh?
Mwenye ako mbele ndio inafoka sasa.
Eh, focus tu huyo. Pick up mmoja mmoja.
Mwanadada wa kwanza.
Oh.
Eh.
Asante sana auntie. Asante sana auntie. Shukisha mziki. Asante sana auntie. Shukisha mziki DJ. James. Haya, hiyo mimi ndio wakati unaangalia kama ni yeye ama si yeye. Wewe ndio unajua vile anatembea akikuletea chakula. Karibuni sana.
To Ian, whom I know is for now Alfred Omuka, who is also my constituent in Emuhaya. Emuhaya is in Vihiga County, and Vihiga County is in the Western region. And I'm sure all of you guests will be coming there during the other ceremonies. Mine is just to say congratulations to Ian for this particular function and looking forward that you make a strong family. I'm here with my wife, Caro. You may just rise and say hi. But I'm also sitting amidst friends of Alfred Omuka, who are called Pamoja. I know they'll have their own chance to say something. I don't think it was intended that I do a speech, but I'm attending not as a member of parliament really, but as a friend of Alfred Omuka. Back at home, Alfred remains a great friend of mine, and whenever we have elections, I always camp in his house. So I thought I should also come and come together with him during this particular function. Without much ado, master of ceremony, I think that's all I should say for now. God bless. Thank you.
Wapi makofi ya mheshimiwa?
Niko na shida lakini nitajaribu. Mimi nimefurahi sana what Ian and Ellena have done, because it has given us a lot of pride to come into this occasion. Na mimi kitu naweza waambia, they have started the journey. Na wale watu wako hapa rika yangu, kina mama na wazee, wanajua binadamu ama heshima ile unapewaga is the family you keep on going. Ile family unalete na survive for all these years. And I met Ellena one day and I told her, mimi na mama yao tumekaa going to 50. We are going to 40 years tukiwa pamoja. Na hao sasa ndio wanaanza hiyo journey. So wakiweza kupita our record, it will be good, na hata kuisurpass, because you never know when God can call you or people can remaining here. So before I go back, I will say thank you to my friends who have come here, Siwanje and Siringi and Alex, maybe umetembea huko, na wale wengine wengi siwezi wataja wote kwa sababu ya memory, but I'm very happy, including my sisters, my sister, kukuja kwa hiyo occasion yangu ya mtoto wangu. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Mimi ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hii siku, ni siku njema kabisa. Nami nimefurahi sana kwa sababu kijana wangu amepata kitu kizuri. Si mmeona? Sisikii mkijibu. Ni kizuri, si ndio? Congratulations dear. May God bless you with Ellena. Ellena, take care of Ian the same way he should take care of you. Marriage is not as easy as ABC, but you can make it. Be the strong foundation. Know God at all times, and he will be able to strengthen your marriage. We are looking forward to hosting your parents, and indeed, I am so happy. I don't know what to say other than just saying thank you so much. We have established a relationship that we pray will be very long lasting until death do. Yes. So thank you so much, my friends from church, my in-laws, and everyone here. You are honored, and please help us to help these children to grow in their marriage. Thank you.
Mali safi. Hapo anaelewa. Next, ladies and gentlemen, we have Auntie Desma.
Aya, amesema lazima akuje na Shikuti. Wapi watu wa Shikuti? Tafadhali. Wapi watu wetu wa Shikuti? Wapi watu wetu wa Shikuti? We. Wapi watu wetu? Wamekaa chini. Karibisheni anti tafadhali. Aya. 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 Aya, wamefika. Wamefika. Unaenda polepole sana bwana. Unaenda polepole sana bwana. Usisimame, njoo. Njoo. Njoo tafadhali. Njoo tafadhali. Aya. Njoo tafadhali. Aya, DJ. Wewe. Asante. Asante. Asante sana. Asante.
Asante sana, asante sana. Ian hoye. Makena hoye. Makena, can you see this football team? Huyo mzee alikuwa very serious. Alizaa wasichana wengi sana. Na we only have two brothers remaining, Alfie and Joseph. Joseph, can you stand? So we are just saying congratulations, Ian. We love you so much. Makena, unaona hii team. We welcome you with all our hearts and we love you so much. Therefore, welcome to Ebuyangu. Most of us have left Ebuyangu, now you have replaced us, isn't it? Kwa hivyo tunakukaribisha na mikono yote, yote, yote. Karibu sana. And Ian, congratulations. Thank you for inviting your aunties here. Thank you so much and may God bless this union. Thank you so much. Let me introduce him.
Thank you, thank you. Tupige makofi wakienda. Tupige makofi, thank you so much. Aya. Asante. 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 Aya. Asante sana. We. Ehe. Ehe. Wewe. Tuwapigie makofi tafadhali. Asanteni sana. Thank you. Ai, wapigie makofi tena hawa. Asante sana. Karibu sana.
Thank you, Bwana MC, for this time. Ellena and Ian, congratulations. Ellena is my granddaughter. Now today I'm very proud to have a grandson. And hoping soon I will have great, great grands. Great, great sons. And Ian, what you have got from Meru, tunaita ni kindu kizuri. Kindu kizuri. You have a guarantee of over 50 years. I know you are going to surpass your parents. So I'm very grateful, and I now look forward to coming to, is it Mwea? So when I go there, I meet the MP there. And that day you must be there. We have said that we are not going to meet in Nairobi. Lazima tukuje mpaka huko. So we look forward. And na tutakuja. Tutakuja. Na Rena, ile kitanda ulikuwa unalalia huko, saa hii tumekunja tukaweka store. Hakuna room huko. Ukienda huko kutembea mchana, jioni unarudi, jioni unarudi.
Sawa sawa? Sawa sawa? Na wewe Ian, unajua in family life some things may arise. Don't tell your father. Go to Kiserian, report there. That one clear? Na wewe Rena, ukikosana usije kwetu, your parents are there. That one clear? Before any information comes to us, it must be reported to your parents. Hao ndio watatuambia. Those few remarks, have nice and a prosperous future. Thank you.
Harusi tunayo hatuna? Ninatarajia sauti nyingi kutoka nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mnapokea. Harusi tunayo hatuna? Ni basi. Kwa wakati huu nataka niwaambie mnachukua nini. Helena nimemjua tangu kuzaliwa, na mjue mnachukua kitu kizuri, na msichana huyu anajua kutii, hajui kubishana, anajua kutii. Ian, take that. Hajui kubishana, anajua kutii na anamjua Mungu. Ukioa mke ambaye anamjua Mungu, ujue umeoa kitu kizuri. Mali nini? Mali safi. Na ningetaka niwaambie tena, ninataka niongee na Ian. Geukia Helena umwangalie. Huyo msichana hana alama yoyote. Kwa hivyo umtunze na yeye akutii. Ukisikia msichana mwenye anachapa chapwa na mume, chunguza alitoka boma gani. Huyu msichana ametoka boma ambaye inajua Mungu, inajua kutii, na ujue ya kwamba anataka sana sana kumtii Mungu. Na mke ambaye anatii Mungu ni mke. Ephesians inasema ni mke ambaye anajua hata submission. Mke ambaye akiitwa na mume wake anasimama anasema, niko hapa, wataka nini? Nifanye nini? Ian na Helena akikuita unasema yes ma'am, niko hapa. Unatakaje? Sio kumwambia unataka nini. From today onwards, kama ulikuwa na sauti kali, sasa ujue imeenda iende wapi? Chini. Ndio muweze kuishi vizuri, watu ambao wanaheshimiana, watu ambao wanapendana, watu ambao wanajua wamekuwa 1 plus 1 is what? 1. Na mkisema 1 plus 1 is 1, hakuna njia mtakosana. Mtaendelea na hizo baraka za harusi, za nini, baraka za wazazi, na siku moja mtasema ya kwamba mumeona Mungu katika harusi yenu. Na kwa wakati huu mimi sina mambo mengi. Helena, just love him and submit.
Yeah.
Hiyo tu kama mke.
Ngoja kidogo, acha nimalize.
Umpende na umtii ya kutosha. Sitaona umerudishwa nyumbani. Takuwa tunasikia wanaendelea vizuri, wako na watoto 8, wako na watoto 6, hivyo. Hiyo story itaenda hivyo tu, kwa sababu wewe ni mke mwema. Biblia inasema mke mwema ni yule anamtii mume wake, ni yule ana siri zingine za mume wake. Akitaka kitu apitii kwa mambo mengine, anamwambia yeye, nataka tufanye hivi, kuna plot nimeona nataka tununue, kuna gari mimi nataka ungeninunulia ningefurahi hivyo. Na wanaume siku hizi, vijana siku hizi, birthday ikifika unakuta tu msichana amepatiwa nini? Ufunguo.
Makofi auntie, tuwapige makofi. Tuwapige makofi tafadhali. Wamesema hamtasikia baridi hata inyeshe aje. Asante sana. Asante sana. Okay, tumefunga hiyo chapter na is a few friends, na mkuje na viti, kujeni na hizo viti kidogo. Tunataka kukata keki, lakini kabla tukate keki kuna vitu mbili tatu nimeambiwa tu confirm. Nimeambiwa tu confirm. Viti zao mbili, hizi zinakaa poa. Leta hizi zinakaa poa. Saidie. Haya. Haya. Nataka tuanze na, wacha tuanze na hii. Nimeambiwa ni confirm vitu kadhaa, si ndio? Na sasa ningetaka maids mkuje na boys to men kujeni. Boys to men kujeni tafadhali. Sisi wote tukuje, wale tumesimamia. Tunataka wanaume. Kujeni tafadhali, kujeni tafadhali, nataka mtusaidie. Tunaanza na Ian. Alan, nisaidie kufunga huyu jamaa macho. Nimeambiwa tu confirm vitu mbili tatu. Nimeambiwa tu confirm labda ile ya leso, labda they cheated, si ndio? Wanaweza kuwa walipanga. So anko akaniambia lazima tumpige fine, si ndio? Akiconfirm hii mara tutasema yenyewe sawa, hatutamfine, si ndio? Alan, hujafunga macho huyu jamaa? Hapana, wewe chukua napkin hapo hiyo. Mfunge macho kabisa. Haya, wanadada kujeni pande hii. Kujeni pande hii. Kujeni pande hii wote. Ehe. Hapa katikati niachieni nafasi, wengine pande hii, wengine pande hii. Si ndio? Haya. Haya. Mnaweza ona hii mali, si ndio? Ama tuwatengenezee nafasi. Haya, nitengenezeni nafasi hapa katikati, katikati. Mnaweza panga, wengine wapange line pande hii, wengine wapange na pande hii. Line inakaa namna hii. Hivi, hivi. Ndio hao waweze kuona na anko waone, waweze kuweka fine. Hao ndio wamenituma. Si ndio? Ian amefungwa macho. Ian. Tangu ujue, nimesikia kitu kama 7 years, si ndio? 7 inamaanisha, sijui inamaanisha nini, lakini tangu mjue. Akikusalimia unaweza mjua, si ndio? Si ndio Mr. Ian? Haya. Utasalimiwa na watu kadhaa pamoja na Ellena. Utaniambia ni nani? Utaniambia ni nani? Uko tayari? Hatutaanza mpaka aseme yako tayari, si ndio? Hivi ndio tunafanya. Atasalimiwa na watu kadhaa pamoja na Ellena, si ndio? Akikosea, kama hajui mkono ya bebe, kama hajui mkono ya sweetheart, tunapiga fine, si ndio anko? Si ndio anko? Haya, tutengenezee watu nafasi. Kujeni karibu hivi, kujeni hapa tu. Kuja karibu. Tunapatia watu nafasi waone. Angalia, mnaangalia tu. Yeah, very good. Hata nyinyi mnaweza songa hivi kidogo. Haya, mkono ya kwanza. Mkono ya kwanza. Mkono ya kwanza. Ian, uko tayari? Haya, tembea hapo. Anasalimiwa. James, patiana microphone hapo. James, patiana microphone. Haya, unaweza step back. Salamu tu alafu step back. Ian, wacha uletewe microphone. Ni yeye ama sio yeye? DJ, ni yeye ama si yeye?
Ah, si yeye, si yeye. Hiyo haiwezi kuwa yeye.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Siko sure lakini haiwezi kuwa yeye.
Haiwezi kuwa yeye, uko sure kabisa. Haya, mkono ya pili. Mkono ya pili. DJ. Akikosea, tunampatia muda amsalimie, asikie kama hii mkono ndo inampikianga chakula. Ian, mkono ya pili ni yeye si yeye?
Si yeye, si yeye.
Ala. Ala. Mkono ya tatu.
Mkono ya tatu. Uko tayari? Uko tayari? Njoo. Mkono ya tatu. Mkono ya tatu tutafanya tano tu. Haya. Haya, step back. Ni yeye sio yeye?
Sio yeye, sio vile ananisalimianga, sio yeye.
Kwa hivyo kuna vile. Kwa hivyo kuna vile. Mkono ya nne. Mkono ya Ian, be very sure. Take your time, DJ. Ni yeye sio yeye?
Yeah, haiwezi kuwa yeye.
Haya basi. Mkono ya tano. Ni yeye sio yeye?
Umesema watano lakini si bado.
Bado. Ian, uko sure? Ian, najaribu kukusaidia. Uko sure? Uko sure si yeye?
Hapana. Si yeye.
Sio yeye.
Hapana.
Mkono ya sita. Tutafika mpaka ya nane. Mkono ya sita. DJ. Ian akikosea tumesema kuna fine. Step back. Wewe. Na ukikosea ushike wenyewe hivyo wewe. Wewe. Wewe Ian. Haya Ian, ni yeye sio yeye?
Hiyo inasikia kaa hiyo. Hiyo. Inaweza.
Ian, nakuambia ukifunguliwa macho upatikane umekosea kuna fine. Hata heri uniambie nirudie. Nirudie?
Usirudie.
Nirudie nisirudie?
Usirudie, usirudie.
Ni yeye si yeye?
Ni yeye.
Ian, mara ya mwisho, nirudie nisirudie?
Usirudie, niko sure hiyo.
Haya, mfungue macho. Tupige makofi tafadhali, ladies and gentlemen. We. Haya. Haya DJ. Tumeona anajua mkono. Je, utajua sauti? Mfunge macho. Mfunge macho. Utajua sauti? Kaa chini. Hii najua ni haraka haraka. Hii ni haraka haraka. Haya, tutasema vile anakuitanga, tutakuita tu Ian. Si ndio? Haya. Wa kwanza. Ni yeye si yeye?
Ah, si yeye huyo.
Wa pili.
Ian.
Wa tatu.
Ian.
Huyo huyo.
Hey, watu wewe tupige makofi. Hata tuendelee. Mfungue macho, mfungue macho. Haya, songa, kujongea karibu, jongea karibu. Niletee hizo viti karibu. Alafu grooms, nataka mkae na ladies mkae nyuma yao. Tufanye ya mwisho alafu tuweze kukata keki. Anti wa keki tafadhali kaa tayari. Bibi harusi, bwana harusi. Haya, hawa marafiki zenyu wamesimama na nyinyi, si ndio? Wanaonyesha upendo, wanawapenda, si ndio? Lakini tunataka kujua kama wanawajua pia. Nyinyi mmepita mtihani. Nyinyi mshapita. Tengenezeni line moja safi pale. Tengenezeni line moja safi. Yeah, pamoja tu, pamoja. Pamoja. Tengenezeni hapa katikati. Hapa katikati line tu moja. Hao ni marafiki zao wa dhati. Wamesimama nao, si ndio? Tunataka kuona kama wanawajua vizuri. Mko tayari? Sasa nikiuliza swali muone ni yeye ama si yeye, unaenda ile pande. Unaona, sawa? For example, ni nani kati yao anakaa kukunywa uji ya mtoto hata kama hajakuja bado? Hata kama bado hajakuja. Nani anakaa kunywa uji ya... Mumeona nyumba? Mumeona nani atakuwa anakunywa chakula ya mtoto? Akikonda tunajua tutauliza nani, si ndio? Ian, angalia nyuma. Those are your friends. Nani kati yao anakaa kuletewa homework na mtoto aseme pelekea mami ama pelekea dadi, juu ameshindwa? Nani? Mumeamua hivyo?
Mmeamua hivyo? Hii anaangalia nyuma. Wameamua hivyo. Wanakuonea.
Tutajua with time hiyo. Akikuja.
Akikuja. Haya. Nani kati yao anakaa kukula na kuacha sahani kwa meza? Hey! Iye, unaonewa ama abu angalia nyuma. Hawajasonga. Hawa watu hawajasonga bwana. Hawa watu hawajasonga. Haya. Nani kati yao anakaa ndio alipita sana KCPE, CSC? Najua mjui, lakini nani anakaa? Sasa ndio anaruka. Sasa ndio anaruka. Yeye anaangalia. Tumejua tutaanza kesi wapi, si ndio? Sio personal. Sio personal. Tuulize ingine ama mko sawa? Ingine ya mwisho. Swali gumu. Na kama mbili. Mnataka kuulizwa nini? Niambie swali moja. Nani kati yao? Nani kati yao
anapenda kuwatch football?
Na hiyo ni rahisi.
Hiyo ni rahisi, hata wewe, hata mimi najua, hata mimi naweza ruka. Na ni wa Arsenal.
We.
Haya, nani kati yao anakaa kungorota usiku? Ah, wacha. Wacha bwana. Wacha. Sasa mnarudi huko. Ah bwana, DJ tuwekee mziki. Niletee viti za hao watu hapa zote. Niletee hizi viti hapa. Kila mtu akuje na kiti yake. Nyinyi sasa mrelax. Nileteni viti zenu zote hapa tafadhali. Mama Kena, hao wasikuangushe, si ndio? Tunataka kuona nani atabaki amesimama, si ndio? Si ndio? Mko tayari? Tutafanya chap chap juu masaa, si ndio? Haya. Mtaenda kunitafutia, nikiwaitisha kitu mnaenda kunitafutia. Mnarudi kwa kiti. Ukikosa kiti umetoka. Tumeelewana? Tumeelewana. Tufanye trizex. Tufanye trizex. Nataka mwende mniletee kifunguo ya gari, kifunguo ya gari, kifunguo ya gari. Kifunguo ya gari wewe. Wewe. Kifunguo ya gari. James, James, kuja kuja. Tole, nitolee kiti. Haya. Haya. Kifunguo ya gari. Kifunguo ya gari. Kifunguo ya gari. Kalia viti ziko, kalia viti ziko. Viti ziko. Viti ziko. Viti ziko. Haya, nani ametoka? Nani ameenda? Haya, haya, Elena, tumeanza kupoteza watu. Hapana, ukirudi na upate kiti hata kama si pande yako unakaa. Nirudishe hizi tuanze. Haya, leta. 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 Haya. Ate. Funguo mtarudisha tu. Nataka muende muniletee simu ya kabambe, simu ya kabambe, simu ya kabambe, simu ya kabambe. Nitolee viti tatu, nitolee viti tatu, nitolee viti tatu. Simu ya kabambe, simu ya kabambe, simu ya kabambe. Haya, simu ya kabambe. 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 Simu ya kabambe.
Watu wanataka
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. DJ. Huyo tumkubali ama? Aya, simu ya kabambe. Wewe enda. Simu ya kabambe. Enda. Aya. Very good. Very good. Hii ni kabambe kweli? Hii ni kabambe?
Ni kabambe hiyo.
Hii ni wapi very good, very good. Haya. Utawapea simu zao. Haya, nataka muende muniletee Noti ya 50 bob, noti ya 50 bob, noti ya 50 bob. DJ, noti ya 50 bob. Wewe hapa wanasaidiana wewe. Wewe. Wewe toa kiti moja, toa kiti moja, toa kiti moja. Toa kiti moja. Wewe. Wapi 50 bob? Ati wako na thao, mathao tu, mathao tu. Haya wewe enda. Uniletee simu ya iPhone. Wewe toa viti nne, toa viti nne, toa viti nne. Wewe. Wewe. Wapi makofi ya Ian? Wapi makofi ya Ian? Wapi makofi ya Ellena? Wapi makofi ya Ellena? DJ, DJ. Hakuna kukaa chini sasa, tusimame. Tusimame tafadhali, tuondoe hizo viti. Haya, tafadhali, sasa ni wakati. Si mmekula mmeshiba? Tunakuja tukiwachukua hivyo. Tunakuja tukipita karibu na wewe unaingia kwa Mugithi ama kwa laini, si ndio? Haya DJ, twende kazi. Are you ready? Are you ready? Asante sana kwanza, Mungu ametufanyia mema leo. Ni wakati wa kumwambia asante, si ndio? Karibu sana. Tunaenda tukiwachukua, tukiwakaribia tunawachukua. Nani huyo amekaa chini? Nani huyo amekaa chini? Toka, toka. Tell your neighbor asimame. Tell your neighbor auntie, auntie toka. Auntie toka. Unabaki wapi? Nyuma yao, twende, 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 twende. Twende. Haya, twende. Umekaa chini kwa nini? Nyuma yao, nyuma yao. We, we, we. Alana nakuona. Ala nakuona. We. Asante sana. Kwani hamjafurahia? Nani huyo hajafurahia? Msifurahie hapo nyuma peke yenu. Tafadhali kujeni. Twende. Twende. Usiache nyuma. Mkono wa nani? Mkono wa Bwana. Twende. Haya, tukikuja pande hii. Usiachwe nyuma. Usiachwe nyuma. Jitayarisheni. Jitayarishe, tulifika mapema sana. Karibuni sana. Tukiwafikia tafadhali. Tafadhali. Wapo chini, hapo chini. Twende. Twende. Hapo tu. Ametufanyia mema ama hajatufanyia mema? Ametufanyia mema. Amefanya siku inakuwa mzuri. Ama vipi? DJ. Asante sana. Tunaanzia hapo. Where? Amen. Wapi mikono? Tusimame, tusimame, tusimame tafadhali, tusimame tafadhali. Tusimame. Tafadhali karibia. Ati nini? Amen. Amen. We, usiache nyuma, karibu, karibu, karibu. Usiachwe nyuma. Ati nini? Ai. Are you ready? We, nani bado amekaa chini? DJ? DJ shikilia. Nani huyo bado amekaa chini? Anatuangusha. DJ, one more time from the top. Are you ready, ladies and gentlemen? Haya, tafuta napkin eh. Tafuta napkin, wacha nikupatie. Hai. Asante.